Niko na furaha kuwepo hapa katika nyakati kama hizi,
I'm very happy to be here in this time.
na namshukuru mchungaji
And I thank the pastor
ambaye amenipa nafasi kama hii.
that allowed me and gave me this time.
Sio rahisi sehemu napoenda
It's not easy to go to a place
wanakupa sehemu ya kuhubiri,
and they give you time to preach,
sehemu ya kutoa neno la Mungu,
a place to give the word of God,
sehemu ya kwamba Mungu anakujua,
a place where you know the Lord knows you.
Mungu anakufahamu.
The Lord understands you.
Haleluya, Bwana sifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Najua kwamba tulimaliza sikukuu yetu ya Christmas,
You know, we finished our Christmas time.
labda tungeendelea na mahubiri ya Christmas,
We could continue with the Christmas word,
lakini haliko ndilo Mungu alilonipa.
but it's not what the Lord gives me.
Nikasema, Bwana, ni neno gani nitakalosema juu ya watu wako,
So I said, Lord, what word should I give to your people?
nitakalozungumza juu ya kanisa lako?
To your church.
Bwana akanipatia neno,
And the Lord gave me a word.
nikasoma lile neno, nikasema, Bwana, mbona ni refu?
And I read the word. And I said, Lord, why is it long?
Nikataka kulibadili, lakini nilipozunguka kidogo nikasikia sauti ikanipa nyingine ya kuongezea.
I tried to change it. But when I went a little bit, I heard a voice. And it gave me even more words to add.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Praise the Lord.
Ndio nikasema ni Bwana kwa kweli.
Hallelujah. And I said, truly God.
Ndio nawashukuru hata nyinyi waimbaji.
And also, I thank all the singers.
Kwa kweli waimbaji wanatujenga sana
The singer builds us.
na wanatupa moyo.
And they give us strength.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Unajua habari ile ya wale Washamu na wale wakoma watano, yaani mlipoimba hapa ile picha kanijia
When you guys were singing, the picture of the image came.
ikasema kwamba kwa wale Washamu walioacha vitu vyao, kusikia matarumbete tu
And it says about the wise, when they left everything to hear the trumpet
ya wakoma watano, wakasema tunashambuliwa.
from those, the lepers.
Okay, wakakimbia.
So they ran.
Na nyinyi mmetujenga leo.
And you guys have built us today.
Na kuna kawimbo kadogo
There's a small song I heard you guys singing.
nimesikia mmekaimba, nigeze kumulimo na hawe.
When
Bwana sifiwe. Ninapofika kwenye kazi Mungu aliyonipa,
I reached the work that the Lord has given me,
ninaitumika kwa furaha,
I will do the work with happiness, because it's the work of the Lord.
kwa kuwa ni kazi ya Bwana. Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Na ninashukuru zaidi, ingawa hatuko wengi, lakini kama nimeona sura kama za watu wale watano
And I think, even though it's not a lot of us, if I see faces of four or five people, or young people, youth,
wa vijana wetu, ama ile
or young people,
chipukizo ya inayoenda kupambana kwa siku za kesho
the ones that's going to fight for tomorrow,
kwa ajili ya huduma hii.
for this work, praise the Lord.
Bwana sifiwe. Ndio maana hili neno ambalo
This is why this word, you who is here,
wewe uliye hapa litakupa juhudi ya kuendelea mbele.
is going to give you strength to keep going forward.
Tutasema ushuhuda wa watu ambao
I'm going to say a testimony for people, three people,
ni watu watatu: Meshaki, Abednego na Shadrach.
Meshach, Abednego, and Shadrach.
Lakini habari itakayoendea iko na Danieli zaidi katika siku.
But we're going to focus some more on Daniel.
Amen. Na hiyo imani ya hiyo kijana itatujenga.
And their faith for the young man, it is going to build us.
Na kama si kama inazungumzia juu ya kijana, lakini inazungumza kwa kila aliyeitwa na Mungu,
It talks about a young man, and he's talking about each person who's called by God.
kwa kila aliyemkubali na Mungu,
Whoever has accepted Christ,
jinsi ya kusimama katika mapenzi ya Mungu,
and how to stand in the comfort or the law of Christ.
jinsi ya kusimama katika mapenzi ya Mungu,
And how to stay in the law or comfortable, or how they were called.
jinsi alivyoitwa, hata afike sehemu yoyote,
No matter where they go,
hatapoteza ile mira ya kiroho
they're not going to lose the foundation of their heart that they have received from the Lord.
ile aliyopewa na Mungu wake. Haleluya!
Hallelujah.
Hata atakapokutana matatizo,
Even if they face temptation,
ajua kwamba Mungu aliniokoa hataniacha.
they know that the Lord has saved me, He's not going to leave me.
Na nitajaribu kusoma kidogo, tutaenda katika kusoma
And I'm going to try to read a little bit. We're going to go to read it.
Daniel,
We're going to read Daniel.
tutaanza kule mstari wake wa 6
6.
na nilikuwa napenda sana zaidi
I really wanted
kuelewa hii chapitre
to understand this chapter,
hii 6,
chapter 6.
labda ingeishia kwa 25
Maybe I could finish to 25.
na usikie habari ambayo ilitokezea kwa huyo kijana shujaa wa Mungu
You should read the whole chapter so you can see where the young man went through
aliyekubali kumtumikia Mungu.
that agreed to work for Christ.
Na nitasoma, lakini nitakuwa kusoma zaidi, nitasoma kabisa ili tuelewane.
I'm going to read so we can understand.
Kiswahili changu kiko mbalimbali, sijue kama kuna mwenye Kiswahili kwa haraka alafu Bonke uko tayari kusoma ama mwingine uko tayari?
My Swahili is difficult. Whoever is ready.
Ngoja tutaenda na wewe. Soma Danieli kwa sauti kubwa.
Read Daniel
Danieli 6
chapter 6,
unasoma mpaka 1 mpaka 5, unaishia kwanza pale.
verse 1 to 5.
Tunasoma katika kitabu cha Danieli chapter ya 6 mstari wa kwanza hadi 6, inasema: Ilimpendeza Dario kuweka juu ya wafalme maliwali 120. Tunasoma,
Ndio.
ilimpendeza Dario kuweka juu ya wafalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao wakaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili waliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Simamia kwanza hapo. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tutaendelea pamoja. Mfalme
The king,
alichagua maliwali,
he chose governors.
lakini katika wale
And in those,
akachagua watu watatu wakuu,
he chose two of them that would be superior.
na Danieli alikuwemo katika wale watatu.
And Daniel was one of those three.
Kusudi la mfalme kuchagua wale waliwali
So for the king to choose those superior,
ili asipate hasara katika kazi zake. Endelea.
3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa
Alipata sifa
he received praise.
na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake,
kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, ndio maana alipata sifa. Tuendelee.
naye mfalme akaazimu kuweka juu ya ufalme wote.
Simama hapo. Bwana asifiwe. Tunaenda pole pole. Baada ya Danieli
After Daniel,
wamechagua watu watatu, na mfalme alipoona kwamba
they chose three people. And the king saw
roho iliyo ndani ya Danieli ikamubidi amchague awe juu wale watatu,
that the spirit in Daniel told him to pick him to be superior to those three.
kwa kuwa roho wa Mungu alikuwa ndani yake.
Because the spirit of the Lord was inside him.
Mfalme angemchagua asipomjifunza.
The king would not have chosen him if he did not learn him.
Alipoona katika ule utumishi wanatumika katika wale watatu wa juu, ikabidi amchague Danieli awe mkuu ya wote.
When he saw, and among those workers, among those three, it was must that he chose Daniel to be the leader.
Endelea mtumishi wa Mungu.
4. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu.
Amen. Hawakupa. Simama hapo. Walitafuta shauri
They tried to find a way.
walipomwona Danieli tena ni mtu mgeni, ni watu waliingia Babiloni, ni Waisraeli walienda katika hali ya utumwa.
When they saw Daniel, and he's a guest in Babylon, he's an Israel, and went as a slave,
Sasa Danieli amechaguliwa mkuu.
and he has been chosen to be the leader.
Wakatafuta kazini, wakatafuta kazini pale ulipo umependwa, tupate suluhisho, huyu mtu aingie kwenye shimo atumbukie, tumnase.
They try to find a way. Among try to find a way to find a reason to punish Daniel.
Lakini wakatafuta Danieli katika njia zote, hawakupata kosa katika.
But they didn't find a way.
Tutafute njia gani? Tuendelee.
Hatia ndani yake.
Hakuna hatia ndani yake.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu.
Ndio ya Mungu wake. Amena.
Amen.
Hatutampata Danieli kila kosa wala kujichafua katika utumishi wake wala katika mambo yote, lakini tunajua kwamba huyu mtu anampenda Mungu, anapenda kuomba, lakini tukimfuata katika ile njia tutampata.
We're not going to find anything wrong with Daniel or dishonest in his work or in anything. But we know this guy loves God. He loves praying. But if we go through that way, we're going to get him.
Endelea.
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele.
Amen.
Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na wa mawaziri na madiwani na mawaliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Amen. Simamia hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Wanapata mtifu hapa huko mtu wa Mungu. Haleluya.
Here you are a person of God.
Hili ni funzo kwa mtu wa Mungu.
This is a learning lesson for a servant.
Hili mfunzo kwetu sisi sote.
This is a learning lesson for all of us.
Kuna mambo ambayo utatafutiwa kwenye kazi yako,
There's things is going to search among your work,
uko mwema hautapatikana, lakini watatafuta katika hali ya kiroho.
and they're not going to find anything control. But they're going to search in the way of the Spirit.
Je, utamwacha kuomba Mungu juu ya kazi
Are you going to stop praying God because of work?
ama utaacha kazi juu ya kumfuata Mungu?
Are you going to leave work to follow Christ?
Ni swali kubwa.
It's a big question.
Daniel amesha kuchaguliwa, amekuwa mheshimiwa katika ile nchi ya Babiloni, amepewa vyote, lakini mtihani wa kumtafuta kumwangusha chini
Daniel was already chosen. He was respected in Babylon. He had received everything. But the test to try him to make him fall, it was not found.
hakupatikana kwa kosa lolote, kwa mazungumzo yoyote, mazungumzo mabaya, katika njia mbaya, ama ukorofi wa kila aina, wala tabia mbaya kwenye kazi yake anayotumika hakupatikana.
It was not dishonest. Or in words, in bad words, or in the wrong way, or in any way, or in any characteristic, in all his words, there was nothing you can find fault on him.
Tufanye shauri tu kwa ajili ya Mungu wake.
So let's go after him with God.
Anampenda Mungu. Najua Daniel huyu hataacha kumwomba Mungu.
I know Daniel is not going to stop praying.
Wakafanya shauri, wakamwendea mfalme.
So they went to the king.
Unajua mfalme huishi daima.
You know, king, you live forever.
Itoweke shauri ya kwamba katika mji mzima hakuna atakayeomba Mungu mwingine isipokuwa ni wewe.
Let's put a law that in the whole country, no one should pray to any god except you.
Mfalme ajue mtego iko wapi.
The king does not know the trap.
Na mfalme kumchagua Danieli, alikuwa na roho ya Danieli, uaminifu wa Danieli, lakini hakujua ubaya ambao unaotafuta juu ya Danieli kumwangaza.
And for the king to choose Daniel, he saw the loyalty from Daniel. But he didn't know the bad doing that was after Daniel.
Akasema ni sawa,
And the king agreed.
karatasi mfalme
This is the paper here, king.
saini, ndio ana saini.
Sign the paper. And the king signed it. He signed it.
Danieli alipofika hii story, aliposikia hii story akasema
And when Daniel heard the story, he said, oh,
mnaenda mbali. Haleluya.
I'm going forward.
Mnaenda mbali. Sitamwacha Mungu wangu.
I'm not going to leave my God.
Baada ya hapo Danieli akaenda katika nyumba yake.
Because after that, Daniel went to his house.
Usifiche siri ya Mungu ndani yako.
Do not hide the secret of the Lord in you.
Usifiche kwamba mtumishi wa Mungu.
Do not hide the secret.
Pahali yoyote usifiche, wala usiombe kwa kuogopa eti wataniona, huyu ni mlokole.
Do not hide anything. And do not pray with fear. Or they're going to see me. This is a saved person.
Onesha utumishi wako.
Show your servant.
Haleluya.
Show the servant. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Daniel akaenda katika nyumba yake, akafunga madirisha kuelekea Yerusalemu, anaomba kwa sauti kubwa, hapana sauti ya chini ya kujificha.
Daniel went to his house. He opened the windows in all Jerusalem. And he's praying in a loud voice. He didn't pray in a low voice.
Akaomba kwa sauti kubwa, na ijulikane ya kwamba Mungu pamoja
He prayed in a loud voice. And let it be known that the Lord is with him.
na watu hapa wajua kwamba tuna Mungu wetu, si miungu tunaitumikia, ni Mungu wa baba yetu Ibrahimu,
And people here, they know that we have our God. It's not God that we work for. It's God of our Lord, our father Abraham, Isaac, and Jacob.
wa Isaka na Yakobo. Huyu aliyetokezea baba yetu Ibrahimu ndio tunapaswa kumwabudu na kumwinamia.
Abraham, that's the one. And Bob too.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Habari ikafika.
And then the message got reached.
Daniel yuko naomba kule.
Daniel is praying.
Daniel yuko naomba kule.
Daniel is praying.
Mfalme, mfalme.
King, king.
Unajua habari?
You know the news?
Daniel hakutii sheria.
Daniel did not obey the law.
Daniel hakutii sheria.
He did not obey the rule.
Ameanza kuomba Mungu wake.
He stopped praying his God.
Mungu aturumie.
May the Lord forgive us. The king loved Daniel.
Mfalme alikuwa anampenda Daniel. Alikuwa anampenda Daniel.
He loved Daniel.
Na ile sheria ya Wamedi na Peresi haiwezi ikavunjwa.
And then the rule or the law cannot be broken.
Ukisha saini ni hivyo hivyo.
Once you sign it, that's it.
Na tulisema kwamba hata yule hatatii
And then we say whoever does not obey,
atatupa katika shimo
he's going to be thrown in the dungeon.
lile la simba.
That's a dungeon full of lions.
Unatupa tundu la simba si mauti.
It's death.
Atupe katika ile tundu la shimo la simba.
Be thrown in the dungeon.
Simba hawakupewa chakula.
And the lions are hungry.
Watakapomwona Danieli tu anashuka,
And once they see Daniel arrive, his leg will not touch the floor.
miguu haitafika chini. Mfalme alienda ndani yake. Hallelujah. Mfalme alienda ndani yake.
The king went and started crying because he loved Daniel, the servant of the Lord.
Alienda na machozi kwa kuwa alikuwa anampenda Danieli. Ni mtu wa Mungu. Na mfalme akafunga vitu vyote katika nyumba yake.
And they closed everything in his house.
Wala kula, wala shangwe ndani ya nyumba yake.
He didn't eat. He no joy in his house.
Glory to God.
Glory be to God.
Glory to God. Amen.
Amen.
Mfalme hakulala lakini hakusinzia.
The king didn't sleep. The king didn't sleep.
Daniel alitupa katika tundu la simba.
After he threw Daniel in the dungeon,
Mtumishi niliyemteua, niliyemteula, mtumishi mwaminifu,
a servant that I picked, a loyal servant, a quick loyal servant that was thrown in the dungeon.
mtumishi mkamilifu, ametupa katika tundu la simba. Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu hatakuacha.
God is not going to leave you.
Ikae katika mapenzi ya Mungu.
Remain in his covenant.
Mungu hatakuacha.
He's not going to leave you.
Pahali pote Mungu hataacha fedheke.
Wherever, God is not going to allow himself to be shamed.
Je, Mungu atakubali kufedheka?
You think God is going to allow for him to be shamed?
Atapenda tukuzwe.
He wants to be praised.
Alfajiri na mapema. Alfajiri, asubuhi. Good morning.
In morning
Mfalme alikuja katika mitundu. Hallelujah.
the king went to the dungeon.
Daniel, Daniel, Mungu wako naye muomba, je, hakukuponya katika pamoja na masimba?
Daniel, Daniel, the God that you prayed, did he not save you from the lion?
Jesus. Hallelujah.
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 Hallelujah. Daniel akasema, Bwana wangu niko hapa.
And Daniel said, my king, I am here.
Mungu amemtuma malaika, amewafumba vinywa wale wa simba
God has sent angels, and they closed the mouth of the lion.
wasiguse mwana wa mfalme.
So they will not touch the child of the king.
Amewafunga vinywa wasimguse mwana wa mfalme.
He closed their mouth. So they will not touch the child of the king.
Mimi unatembea na simba, nikiwagusa hawana mamlaka juu yako Bwana.
And he was walking with the lion, and he touched them. They didn't have no power over him.
Yule aliyeviumba viumbe vyote, una mamlaka kunyamazisha hiki, una mamlaka kusimamisha hiki.
All the living creatures. You got power over it. You have power to make it stand.
Glory to Jesus.
Glory be to God.
Amen.
Amen.
Say amen.
Say amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu zetu wa vijana,
Our friend young people,
sikilizeni hili funzo.
listen to this lesson.
Kijana Danieli
The young man Daniel,
alikubali ya kwamba siweze kumwacha Mungu wangu
he agreed he cannot leave his Lord,
hata nikutane matatizo ya aina gani.
no matter what trouble he's going to face.
Kule
Where we came from,
tulipotoka, tunajua Mungu tulimwabudu,
we know the Lord that we serve.
lakini
But
wewe haushikile sheria ya Danieli.
you don't follow the commandment or the law like Daniel.
Umefika hapo, umeharibika,
You got here and you changed.
umepoteza mila ya wazazi,
You lost the commandment from your parents.
umepoteza ile mila ambayo
You lost the culture
tulikuwa tukiomba pamoja.
that we were used to pray together.
Leo vijana Wamepoteza mila, wamepoteza mila, wamemwacha.
Today, young people have lost them. They lost their covenant. They have left him.
Haleluya!
Hallelujah.
Wale Wayuda walipoenda kule Babiloni walisikiliza habari za watu watatu.
When they were in Babylon, whoever knows the story of those three guys,
Ingawa nasema habari za Danieli, lakini Danieli watu watatu, vijana watatu walisifiwa katika nchi ya Babiloni.
even though we say Daniel, there's other three young men that were saved in Babylon.
Yaani walileta ushuhuda wakabadilisha nchi ya Babiloni.
They brought testimony that they changed the city.
Akasema Mungu wangu ameniponya.
He said, my Lord has saved me. He
Akasema njooni, njooni.
said, come. Come.
Mlimweka Danieli kwenye tundu hili.
You guys have put Daniel in the dungeon.
Muondoe mtoto mfalme.
Take the child of the king out.
Avikwe mavazi.
Dressed him.
Hallelujah.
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 Wakawachukua wale watu
And they got those guys
wasiokuwa na Mungu ndani yao.
that don't have God in them.
Wasiokuwa na Mungu ndani yao.
That don't have God in them.
Hao wako katika ulinzi wa Mungu.
They don't have no God's protection.
Walipotumbukia tu pale ndani tu,
Once they were thrown in the same dungeon, before they reached the ground,
kabla hawajafika chini, na njaa ya wale wa simba waliwakatakata,
and the hunger of the lions, they tear them up,
hebu na familia zao.
them and their families.
Usitendee mtu wa Mungu makosa,
Don't do anything wrong to a servant of the Lord.
itakurudilia.
It's going to come back to you.
Msitendee mbarikiwa makosa,
Do not do anything do not do anything wrong to a blessed person.
itakurudilia.
It's going to come back to you.
Usitendee kila mtu makosa, itakurudilia.
Don't do anything wrong to a person. It's going to return to you.
Hawajui jinsi Mungu pamoja naye.
You don't know how God is with that person.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Twende kidogo,
Let's go a little bit.
utaenda kwa kwanza hapo 23 utapeza mpaka 25.
Start on 23 and finish on 25.
Tunasoma mstari wa 23 wa ile Danieli 6, inasema, basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake.
Wala dhara lolote. Amen, tuendelee.
24. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshitaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu.
Mifupa yao.
Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Amani na iongezeke kwenu.
26. 26.
26. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watatetemeka na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na mfalme wake ni mfalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
Naweka amri.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mnasikia?
You guys hear?
Huyu mfalme Dario
So King Darius,
ni watu wa kule na Babiloni,
people of Babylon,
kutoka Nebukadneza aliwachukua mateka kuja kule Babiloni kutoka kwao.
from King Nebuchadnezzar.
Sasa mfalme alipoona hivyo
So the king saw,
akasema ya kwamba natoa taarifa katika nchi nzima,
the king said, I'm announcing to a whole nation,
watu wamuogope Mungu.
people to be afraid of the Lord.
Msiogopa Mungu,
Don't be afraid.
mnacheza na Mungu.
Don't play with God.
Nimetoa amri katika nchi yangu yote,
I have commanded my whole nation for people to fear God
watu wamuogope Mungu na wamche Mungu wa Danieli.
and to respect the God of Daniel.
Unasema hii ndugu yangu.
What do you say, my friend?
Haleluya.
Hallelujah.
Hili ni funzo
This is a lesson
waliopatikana hapa, itasaidia.
for those who are here. It's going to help.
Baba, Mama, kijana, kuna mitego fulani fulani
It's going to have the father, mother, young man. There is different traps
inaweza kukutenga
that will separate you
katika mapenzi ya Mungu.
with the love or the connection with God.
Zaidi hivi vitu vya kutafuta maisha,
This thing to look for life, there's a lot of traps.
kuna mitego. Je, utaiacha kazi? Lakini sawa, siacha kazi. Lakini kuna mitego ambayo
There's traps that the devil, we don't see him.
shetani hatumuone, anapitia kwenye watu.
He goes through people.
Hata walete mapicha, shetani kuna hivi, shetani yuko
Even when they bring picture that the devil looks like this or this is the image of him, he walks with people.
katika watu na Mungu yuko katika watu.
And also God is in people.
Amen. Wale wote wanatumikia katika watu.
Both of them, all of them, they walk into people.
Matendo mazuri yanapatikana kwenye watu
Good deeds come from people, and bad deeds also come from people.
na matendo mabaya yanapatikana kwenye watu. Utajua kwamba haya ni matendo ya Mungu ama ni matendo ya shetani.
You know this is God's deed or satanic deed.
Amen.
Amen.
Hapo ndio utasema kama shetani yuko hapa.
That's when you're going to know, okay, the devil is here.
Amen.
Amen.
Hapo ndio utajua kama shetani yuko hapa.
That's when you're going to know, oh, the devil is here.
Huu ni mtego wa shetani huu.
This is a devil trap.
Sasa neno hili litafunzwa kwetu.
So this lesson,
Danieli, kwa ajili ya Danieli mtu mmoja,
Daniel, because Daniel, only one person,
barua iliandikiwa kwa nyaraka kubwa.
an envelope was written.
Na mfalme akishatoa amri inatenda.
And when the king gives law, he's happy.
Danieli kwa imani yake aliokolewa. Amen.
And that was Daniel and his faith in Babylon.
Amen.
Amen.
Ogopa anayeua mwili. Usiogope anayeua mwili tu, lakini ogopa anayeua mwili na roho.
Don't be afraid of someone who can only kill the flesh.
Danieli alisema nikifa basi ni mali ya Mungu,
Daniel said, if I die, true, it's just a,
lakini siwezi kumkana Mungu hata kidogo.
but I cannot deny God. Not even for a little bit.
Mtumikie Mungu wakati ungaliki.
Work for God while you're still alive.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mhubiri 12:1 anasema kwamba umkumbuke Mungu wakati wa ujana wako. Hallelujah.
Remember God while you're still young.
Kabla hajafika siku ambayo utakamtafuta utamkosa.
Before the time comes where you're going to search for him, you won't see him.
Lakini wakati Mungu anakupatia okazio ya kumtumikia, mtumikie.
But when God gives you the streets to work for him, work.
Mtumikie.
Work for him.
Ikiwa ni kuhubiri, hubiri.
If it's preaching, preach.
Ikiwa ni kuwaleta watu kwa Mungu, walete.
If it's to bring people to Christ, bring them.
Ikiwa kuamsha waliosinzia.
If it's to wake up people who are asleep, praise the Lord.
Bwana asifiwe. Nakamaliza.
I'm about to finish.
Lakini tumezungumza kwa habari ya Danieli,
But I touched on Daniel.
inazungumza kwa ajili ya vijana.
It talks about young men.
Na vijana wetu hawako.
Our young men are not there.
Hawako. Lakini kuna lingine neno ambalo hilo hilo linazungumzia si watu wakubwa, imani. Bwana sitasoma.
Faith. I'm not going to read
Unajua habari ya Haman na Mordekai?
about Mordecai.
Unajua Haman na Mordekai ni katika nchi gani?
You know the story of Mordecai.
Alikuwa amepeleka katika nchi gani? Mambo yaliyopitika kwa Haman na Mordekai ni katika nchi gani?
Where were they taken? Naomi and Mordecai.
Ni katika ile nchi ya Babeli.
It's the same, it's in Babylon.
Amen. Ni katika ile nchi makubwa. Lakini hao nao walikuwa wakimbizi.
And they were also refugee or immigrant.
Walikuwa wakimbizi nao. Lakini Haman alifanya makusudi ili waangamize.
But Naomi did everything so they can be destroyed.
Lakini Mungu wa Mordekai aliwaponya.
So the Lord of Mordecai,
Aliyekuwa adui wao ndiye aliyeangamia.
the enemy were the one who, they were enemy were the one who were destroyed.
Ndiye aliyeuawa. Waliokusudia Danieli mabaya ndio waliouawa, walioangamia.
Those who wish wrong for Daniel, the one that were killed.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Twende kumalizia kwa Warumi
Let's finish up in Rome
8.
chapter 8.
8:35.
Rome chapter 8, 35.
Soma msomaji. Warumi kutoka Matendo ya Mitume 8:35.
Rome chapter 8, verse 35.
Tunasoma katika kitabu cha Warumi 8:35 inasema, ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki Au ni shida? Au ni adha? Au ni njaa? Au ni uchi? Au hatari? Au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Amen. Bwana asifiwe.
The Lord,
Paulo anasema kwamba nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
who's going to separate us from the love of Christ?
Uzuri ulio ndani ya Kristo. Uzuri ulio ndani ya Kristo.
The beauty in Christ.
Kwa nini kujitenga na upendo wa Yesu?
Why would you separate yourself from the love of Christ?
Kwa nini kujiweka mbali na Yesu?
Why would you put yourself far from him?
Na Yesu anapenda kuwa rafiki yake.
And Jesus wants to be your friend, to welcome you, to be your leader, to be your protector.
Akukaribishe, awe mchungaji wako, awe mlinzi wako. Anasema ni njaa,
He said, is he hunger?
ni uchi, ni mateso.
Is he danger or threats?
Je, mateso tunaweza tukumwacha, tukubali tuteswe kwa ajili ya Yesu? Tupigwe viboko. Lakini tunaweza tukaacha hivyo. Nasema Bwana, naweza nikaingia gerezani na nikafungwa,
I could get arrested
wala kuacha kazi kwa ajili ya Yesu.
or leave work because of Christ.
Si ndio vile?
Isn't that supposed to?
Tunaweza tukaacha kumwacha Yesu?
Should we live with Jesus?
Hapana.
No.
Bwana tuambie, anawaambia watu,
Paul said, tell people,
je, kitu gani kitakutenga na upendo wa Yesu?
what can separate us from the love of Christ?
Ndani ya Yesu kuna uzuri, kuna furaha, kuna faraja, kuna tumaini.
In Christ there is love, there is happiness, there is joy, and there is hope.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jambo nataka kuambia hivi, umtumikie Mungu wakati ungaliko.
I want to tell you this. Work for God while you're still alive.
Usivutwe na mambo ya ulimwengu.
Don't get pulled by the world thing.
Usivutwe na kila kitu unavyokiona ni fashion.
Don't get pulled by things that she's a new fashion.
Wewe washaacha kumtumikia Mungu. Washaacha kumtumikia Mungu.
Those who has already stopped working for God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mtumikie Mungu.
Work for God.
Hubiri.
Preach.
Uwe na wivu ya kazi ya Mungu.
Be jealous for the work of God.
Uwe na wivu.
Be jealous.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Uwe na wivu.
Have jealous
Sijui niseme nini namna gani. Uwe na hasira labda
or have an anger
kwa yule anayeacha kazi yake.
for those who leave the work of God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Uwe na hasira.
Have an anger.
Usipate amani maishani mwako.
Don't have peace in your heart, in your life.
Wala usilale kama mfalme Dario hakulala.
Or don't sleep.
Usilale juu yake.
Don't sleep for that person.
Amerudi nyuma.
They have fallen back.
Ameacha kazi ya Bwana.
They have stopped doing the Lord work.
Amezofika. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nakwambia ndugu mpendwa,
I'm telling my friend.
uwe kama yule aliyeambiwa kwamba ameacha 99.
He left 99.
Glory. Ameacha 99. Hey, glory! Ameacha 99
He left the 99.
akaenda kutafuta iliyopotea.
And he went to search for the one that's lost.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Namalizia. Ameacha 99 akatafuta iliyopotea.
He went to look for the one that was lost.
Ndugu yako kama alipotea,
If your friend is lost,
usikate relation naye.
don't cut the connection with them.
Glory. Kama imerudi nyuma, glory!
They are fall back.
Usikate relation.
Don't cut the connection with them.
Simuone kama kuwa mtu mbaya mbele yako.
Don't see that they are bad people in front of you.
Nenda mwambie wanakuhitaji kwenye kazi yake.
Go tell them the Lord needs you in his work.
Nafasi yako ibadilike
The place is still open.
na utapewa zawadi
And you're going to receive a reward.
kwa yule atakayeleta kondoo moja katika kazi ya Bwana, atapewa
Whoever going to bring one sheep in the work of the